Kwa majina najulikana kama Victor Ngatia. Mimi ni kiongozi hapa Nakuru County. Nimesimama viti kia ubunge na mara mingi tumezungumza. Wakati huu kuna mwamko mpya. Niko hapa kuwajulisha kuhusu chama kinajulikana kama MUSA, na ningeomba sana mnisikize na mnielewe kwa sababu huu ni mwamko mpya wa vijana na kina mama. Wametumika kwa muda mrefu na wakati umefika wa sisi tujinasue katika ule mtego. MUSA inasimamia Movement United for Super Action. Vijana mtaani najua wamekosa identity. Tumewaletea identity, ndio hii sasa. Nyinyi wenyewe mliitisha, mkanisukuma, ndio hii tumefanya. MUSA ni chama cha kisiasa. Kimesajiliwa nchini Kenya na kimepewa mpaka certificate yake, na sisi wasajili ambao tulikuwa behind the registration, sisi wote tumetoka hapa Nakuru. Na si kusema kwamba chama cha kisiasa cha MUSA ni cha Nakuru. Chama cha kisiasa cha MUSA ni national, iko registered kama vyama vingine vyote hapa nchini. Ingawaje tunajua vyama vingine vyote ni vile vinajulikana kwa kuhusishwa na vigogo wao. Lakini mbona MUSA? MUSA ni chama ambacho kinatambua kwamba nchi hii imesambaratishwa na viongozi ambao walijitengenezea nchi yao siku hiyo ya kitambo wakiwa vijana. Sasa wameikula wakafikisha ilipo yao, washatosheka. Sisi ambao tulikuwa sisi ni watoto, sisi ndio vijana sasa. Wakati wetu umefika wa kujitokeza ili tuweze kuchukua usukani, tuongoze nchi hii kulingana na mambo na maadili ambao sisi tungependa kuona wazee waliopo wakituongoza nao, na wamekosa kutuongoza vilivyo. So ningeomba chama hiki tukishike mkono kama vijana. Na vijana wengi wananiuliza mtaani, mazee unatuambia tuingie MUSA kwa nini, ili tusaidike aje? Jambo la kwanza nitawaambia nyinyi vijana kwamba viti ambavyo wanachaguliwa hawa viongozi, unaona wanaenda kufanya kazi wakipiga retire, wanakuja kuwaambia nyinyi vijana kwamba wakati umefika kuwachagua wao kama wabunge wenu, magavana wenu ama hata MCA. MUSA ishagundua kwamba kwa vile tuliona viongozi wetu kitambo wakiingia msituni kutupigania ili tupate independence, sasa wakati umefika sisi wenyewe tuingie ili tuweze kujikomboa. Tungeomba Kenya mzima, watu kutoka Homa Bay, watu kutoka Turkana, watu kutoka Mombasa, kutoka Lamu, kutoka Garissa, kutoka Mandera, Wajir, Nairobi, Nyeri, Karatina, wapi wote, ningeomba vijana tujitambulishe, na tujitambulishe kwa kumchagua kijana chini ya miaka 35 kuwa MCA. Mbona wa MCA? Pale ndio ambapo sisi wenyewe tunajijua. Sisi tumekuwa pale Jobless Corner. Tunajua viongozi wetu, tunajua vijana wenzetu ambao wamesoma, tunajua vijana wenzetu ambao wana uongozi ndani yao. Tunawatambua kwa majina na kwa wanapoishi. Sasa tusiletewe watu tukaambiwa kwamba wao ndio viongozi bora. Sisi wenyewe tunawatambua katika zile cells zetu kule chini mashinani. Tunapoketi chini kupiga gumzo, tunajua viongozi wetu, tunawatambua kwa kilemba, kwa jina, wanakoishi na familia na mambo ambayo wanafanya katika hivi vijiji vyetu. Tungeomba leo iwe ni kauli ambayo vijana wote watapitisha nchi hii yetu tukufu ya Kenya, kwamba MCA yoyote yule ambaye atakayeingia katika kiti cha MCA atakuwa ni kijana chini ya miaka 35, ili hawa vijana waweze kuwa katika uongozi. We need to empower our own youth so that ili wakifanya miaka yao 5, they will have actually gotten the training, watakuwa wamepata resource, watakuwa wameweza kuwajibika, wameweza kuonesha wenzao kwamba inawezekana kwamba sisi wenyewe tukajiongoza katika mashinani. So miaka 5 inamaanisha yule kijana with that good experience ataingia na akuwe nini? Atakuwa MP, atakuwa ni kiongozi poa, kwa sababu akiingia mtaani tutauliza maswali. Ni aje wewe tulikupa job, ukaingia ofisi tukafanya MCA, mabasari zetu ulifanyaje, pesa za mtaani kuliendaje, vijana uliwainuaje au kuwainua, tunakujua wewe mtaani, wewe umejijenga, hukutujenga. Hayo maswali hatutangoja miaka 5 ikwishe, kwa sababu hiki chama cha MUSA ni chama cha vijana ambao watahusika kutoka siku ya kwanza hadi miaka 5 ikwishe. Maswali ambayo tutakuwa tukiuliza itakuwa ni maswali one on one. Tutakuwa na direct highway kuuliza wa viongozi wetu maswali, kwa sababu sisi ndio tumewajenga, sisi ndio tumewachagua na tukawaweka pale ili watuwakilishe sisi. Hatutaki kuona viongozi wanatoka mtaa wakienda kule, kama ni Nairobi inakuwa sasa kwa sababu walitoka mtaani akaingia Kanairo anaongea za Kanairo. Hapana, akiingia mtaani anaongea zetu, akiwa kwa bunge anaongea zetu, akiwa kwa county assembly anaongea zetu, kwa sababu sisi ndio anawakilisha, sisi ndio wadosi wake. Na hiyo ndio kitu moja watu wamesahau, sisi ndio wadosi wao watu.
Msione kama wao ndio wadosi kwa sababu wameingia kwa zile maofisi. Nyinyi ndio wadhi wa mtaani wa kuchukua hizi story, kuuliza maswali. Nyinyi ndio wadosi, tuelewane. So sitaki kuona watu wakichanganya mambo tena vile tunachanganywa. Ama jamaa wanakujaga mtaani wanaonesha venye wao ndio kusema. Ati sasa nyinyi mtuchague huyu, chagueni huyu jamaa ndio atawatosha. Huyu jamaa mkimchagua kazi wa mtaani, mnajikaranga wenyewe. Msikubali hiyo story. Na Musa imesema hatutaki hiyo story. Tunakuja kusema kiongozi anatoka mtaani, kiongozi anatoka hapa ni jirani, tunamjua, tunajua amefanyaje, kama amesoma hajasoma tunajua. Kama anajua kuongea ama hajui tunajua. Sasa tutachagua wao wenyewe. Tukiingia kama ni Ronda, Ronda kuna kiongozi mtaani. Msianze kuambia tunaletea kiongozi juu kutoka wapi. Kama tumeenda Homa Bay, Homa Bay msianze kuniambia ati kiongozi anatoka sijui ng'ambo. Mnajua mpaka mtaa yake. Sasa mnaingia hapo mnadai story zake ni aje? Tunataka sisi nyinyi mtuambie huyu ndio kiongozi wetu. Kama mleta mwingine hatutaki. And that is the only way we shall change the leadership of this country. Maybe jambo lingine ningesema, pia ukicheki akina madhe mtaani huwa wamedharauliwa sana na mabuda. Mabuda wanaona gani yao wanaongoza hii nchi, hakuna venye mamadha wanaweza. Hakuna. Kama mtaani mimi madha ndiye amenilea. Mzee alikuwa anatokaga morning anaingia jioni anataka kitu ndio, lakini madha ndiye alikuwa na mimi nikienda kila mahali nikileta stress, chuo pia madha ndiye alikuwa anaingiaga. Mimi nguo zangu sikuwa nafua, ni madha alikuwa anafua. Kwa hivyo alikuwa ni manager anatosha mtaani. Sasa inakuwaje saa hizi tunaangalia madha tunaona hawawezi. Karibu zaidi sasa tumesomesha haki na madha. Hakuna kitu wanadu, tunaweza du hawezi du. Kama ni uongozi tunaona hata mabuda mabosi wengine ni akina madha. Na tunaona ni wakubwa sana katika maofisi. Na hao ndio wanaongoza poa. Sasa inakuwaje inakuwa wawezi kutuongoza? Mimi ningeomba kwa vile vijana tunataka kuingia kwa serikali na tuwe pamoja na hii serikali. Tunaomba sana. Kama ni governor anataka tumsupport, sisi hatuna shida kufanya kazi na magavana. Ingieni, nyinyi ndio wenye madola. Sasa hatuna neno na nyinyi. Lakini unataka tukusapotaje na kiongozi mwenye naibu wako unaweka buda? Hakuna vile tutakubali hiyo story. Sasa ni uweke kijana. Na kama si kijana, si madhi yuko. Kwani hakuna wamadha hapa mtaani? Wako. Sasa deputy tunataka madha. Kama si madha amekosa, kijana akosi. Na sisi ndio wengi. Kwa hivyo hatuitishi hii bila kujua nini tunauliza. Na hatuna ubaya na nyinyi, lakini tunaitisha tu nafasi kwa sababu ipo na sisi ndio wenye numbers. Kura ni zetu. Sasa mtatutiaje zi? Mkitutia zi hatuwapei kura. Lakini kwa sababu tunataka kuwa katika uongozi tutawapea kura. Lakini msitusahau katika uongozi. Hii mambo ya kutengeneza kama ministry, ma CEC mnachagua mabuda, mnasahau ati sasa kuna wamadha wanajengia job, unasahau ati kuna vijana wanajengia mtaani. Tunaingia. Sisi wenyewe tumesoma, hata nyinyi mmesoma kama sisi. Sasa mnatunyimaje job tunaishi mtaani majobless corner na nyinyi ndio mnatia works peke yenu? Hakuna, itakuwa hivyo. Mimi naomba vijana waamke round hii. Na sitaki sana tujidanganye ati sasa hii chama imekuja kwa sababu imeletwa sijui na nani. Hakuna Odero fulani ameleta hii story. Hakuna, ni sisi. Na kwa sababu tuko pamoja, mimi ningeomba sana tusipelekwe hivi hivi. Tuelewane? Mimi nikimalizia ningeomba hivi. Tuko na vijana zaidi ya milioni 9, juzi ripoti imetoka. Wako mtaani huko, hawana vitambulisho wengine. Wengine hawana hata kadi za kupiga kura. Na wametangaza nafasi ya wanaanza kuregister. Mimi ningeomba sana vijana tujitokezeni. Kama tuko na vijana milioni 9 wako saizi nje, wakiingia saizi na kura inamaanisha tunaweza chagua hata rais sisi wenyewe. Sasa msione kama msijidharau, mko na kura ambayo itaamua nani atakuwa rais. Na ndio rais pia ajue tuko, jitokezeni ndio ajue vijana 9,000 over and above 70% wamejiongeza katika kura. Na mtaweza kuwa na msemo poa sana. Ili hizi viti za nomination waache kujigawia. Tunawapigia kura nini, wanaenda na viti zote wanachaguana. Hata kijana hapati job. Ni vile nyinyi mtambui venye kunaenda. Lazima muingie ndio hata nyinyi mpate nafasi yenu ya job. Unajua? So tusijione hapa kama hatuna power. There is power in people. Unity is power. Na hiyo ndio wataki kuona. Wanaleta kanyamo ili tugawane. Ili nikidai hivi ule kijana kwa pandele ananirushia neno. Hapana, mimi sina vita na kijana mwingine. Na tusipigane. Tushikaneni round hii. Hii Nakuru yetu makazi tunaona kwenye zinaenda tunashtuka zinaendaje? Hapana. Lakini tuko nje, ingieni ndani, tuwe kwa serikali, sisi wenyewe tujipange. Na tukijipanga, I can guarantee you guys, hakutakuwa na mambo ya majoblessness hapa. Kama ni mawaks itakuwa kibao. Hakuna vile tutasema ati hatujui ni aje chapati inatoka wapi. Chapati zitakuwa kwa sababu ziko. Hizi chapati kwenye zitaenda tutazitimbua, sisi tutajua kwenye ziko. Unashika? So msione kama hamwezi, lakini mkikaa nje hii job inaenda, wase wanachukua kila kitu, hata chapa zetu zinaenda. Wanaongea kuhusu empowerment, mliona kulinda juzi. Wanakuja wanasema wamenunua nduthi 4. Ukisema nduthi 4 umeletea vijana na vijana ni kama watu blue ama ashara. Umewapea nduthi 4, umewaempower aje? Jamaa wawili. Huyo jamaa akifanya works mpaka jioni anapelekea wife yake kakitu. Ni sawa.
Lakini hao wengine wote ambao ni wengi umewaempower aje? Alafu natuambia miaka 4 bado lazima tuanze kufikiria kuempower. Unafikiriaje miaka 4 tulikupea works? So vijana amkeni jo, mimi naomba tu muamke kwa sababu hapa ni serious. Round hii hatutaki jokes. Ni tuingie tujikomboe. Wakisema ni works, sisi wenyewe tunajipea works. Mimi sina mengi. Peace guys.